Hayo ya ufisadi, rais ameamrisha wizara ya fedha kutoa zaidi ya shilingi bilioni 6 kwa minajili ya kuokoa wakulima wa majani chai na kahawa pamoja na wafugaji wa ng'ombe wa maziwa. Katika hotuba yake, rais alisisitiza kwamba sharti maagizo hayo yatekelezwe na waziri mpya wa wizara ya kilimo Peter Munya, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Stephen Letoo.
Katika hotuba hiyo ya Rais Uhuru Kenyatta iliyombingirisha waziri wa kilimo Mwangi Kiunjuri nje ya baraza la mawaziri, rais ametaka mabadiliko hayo mapya yamsaidie mkulima na kuzima manunguniko ya mara kwa mara. Ukuzaji wa kahawa ukipata shilingi bilioni 3, huku rais akiamrisha pesa hizo zitumike ndani ya muda wa mwezi mmoja.
I have directed the National Treasury to immediately operationalize a 3 billion shilling cherry revolving fund within the next 30 days to cushion farmers from delayed payments and enable them to access finance to meet their daily cash flow requirements while awaiting payments for their produce.
Hotuba hiyo ikipiga jeki bei ya majani chai yanayokuzwa kwa wingi katika maeneo ya bonde la Ufa na eneo la Mlima Kenya. Rais akitaka sheria za kuboresha ukuzaji wa mmea huo kuchapishwa ndani ya wiki 2, huku mabadiliko yakinukia katika shirika la KTDA baada ya rais kufichua kuwa walaghai wamekuwa wakila jasho la wakulima na kutoboa mifuko yao. Sekta ya maziwa nayo ikishuhudia utamu wa rais baada ya Rais Kenyatta kutoa shilingi milioni 500 za kununua maziwa kutoka kwa wakulima kwa bei bora na kutaka maziwa hayo kugeuzwa kuwa maziwa ya unga yatakayotumika kwa muda mrefu. Kaunti za Nyeri na Nyahururu zikifaidika na shilingi milioni 575 ambayo rais ameamurisha viwanda viwili vya maziwa kufunguliwa upesi.
And I have further directed KEBS, Customs and the DCI to impound any powdered milk or milk products that does not meet our Kenyan standards.
Sasa ukuzaji wa mchele katika maeneo ya Mwea kaunti ya Kirinyaga na katika nyanda za Kano katika kaunti ya Kisumu ukiimarika tena baada ya rais kutoa shilingi milioni 375 kununua mchele kutoka kwa wakulima wa maeneo hayo na kupelekwa katika shule za mabweni pamoja na kambi za maafisa wa usalama. Licha ya Rais Uhuru Kenyatta kusisitiza kwamba hatua ya kupanga serikali yake upya ni kuhakikisha kwamba nchi imeimarika kiuchumi, wengi wameona hatua hiyo kama mojawapo ya kuhakikisha kwamba amejiimarisha katika ubabe wa kisiasa katika eneo la Mlima Kenya. Stephen Letoo, runinga ya Citizen, Nairobi.